Kama nilivyokuambia, kwanza huu mwembe nataka utoke huu, kushanielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, kitu kingine kama nilivyokuambia, tofali kushaziona hizi? Eh? Na mie si mbara. Kushanielewa? Sasa nahitaji fundi mzuri atekenijengea nyumba yangu mie, kushanielewa hapa. Umeona kama ulivyoona huu uwanja jinsi ulivyo.
Nimekuelewa hapa, najaribu kutathmini kwanza huo mwembe. Ila hamna shida. Mambo yatafanyika. Na kwa tofali hizi unataka uwe na ramani nzuri. Sio tuletee ramani zile za kwenu kule.
Ndio maana ya kukutafuta wewe kwa sababu mie si mbara.
Hapo kwenye fundi hapo. Kuna jamaa wangu mmoja ni dalali, anaweza kutuunganisha na fundi mzuri.
Shaka hamna. Mie na wewe, lakini uhakikisha umwembe kushaondoka. Sawa?
Sema huo mwembe huo. Hamna shida. Ah, jamaa mwenye yule.
Yu wapi? Ah, ndio yule.
We kiuno. Njoo.
Aka, huyo mbara aitwa nani?
Tunakutega kiuno.
Aka.
Aha! Wala Madenge.
Vipi kiuno? Kama kawaida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Chechei.
Alafu wewe kutaza jina la Madenge, nitakuja nikupige makofi.
Ngoja. Ngoja kwanza, wewe ukasema cheche ndo nini?
Ndio utajua hujui.
Chechei, nkuuliza chechei. Yaani
Kwani wewe unaleta watu gani bwana hawa?
Hem, ngoja kwanza, mimi nimekuita hapa nataka nikupe mchongo. Huyu bwana anataka kujenga nyumba yake Mpemba. Huyu ndio yule dalali nilokuambia wenyewe hapa Bongo tunaita mawinga. Huyu ndio yule winga sasa.
ndio kiuno huyo?
Ngoja kwanza.
Shakaondoa.
Anataka chumba, anataka nyumba.
Anataka kujenga nyumba. Sasa anataka umuunganishe na fundi ambaye unamjua anaweza kujenga nyumba nzuri.
Ah.
Anataka fundi ambaye ni professional. Hataki watu wa magumashi, si ndio Mpemba?
Yupo.
Unaona Mpemba?
Yupo.
Kijana, una uhakika na unachokiongea?
Nakwambia ni fundi professional.
Maana mimi nikwambia nikaona sijui ukuta umepinda wala nkipanda chombo tu wala nkielekea huko Pemba.
Yuko smart. Sasa yule nikataka kuambia.
Kitachotokea mimi nikwambia.
Sasa ngoja ngoja kwanza. Mpemba, mimi nakuacha na ubwana umalizane naye. Sawa?
Shakaondoa.
Itakalokuwa utanipigia simu.
Mti usiusahau.
Namba yangu Mpemba nena huo mti baba.
Manake sio huyu aniletea fundi, fundi haanza msingi, wewe huu mti bado hujautoa.
Umeng'ang'ania.
Ndio maana nikukumbusha kila muda. Ushanielewa?
Huo mti bwana, achana nao, mimi najua nitafanya vipi huo.
Utoke huu. Haya.
Ila nyingine tukizila hizi magundu matupu hizi. Baadaye bwana.
Haya, kushanielewa ngedele maji? Kama nilivyokuambia yule alivyokuambia. Sawa. Uwanja kama unavyoona, tofali kushaziona hizi. Hizi tofali unavyoziona zina mwaka hapa. Kushanielewa? Sasa hivi waamua kujenga. Sasa nilikuwa nahitaji fundi mzuri. Sawa. Atentengenezea nyumba nzuri kama boti hivi. Kushanielewa? Ya mwaga huku ya mwaga huku. Sawa. Tena mtafute fundi aliyotulia kweli kweli. Kushanielewa?
Alafu hilo jina hilo Langedele maji hilo sio jina langu.
Hilo ni jina tu, kwani wewe kukuita ngedele maji ndio kushakuwa kweli ngedele wewe? Si binadamu. Kwanza hapa tuangalie pesa. Wewe hutaki pesa? Mimi nataka kitu kizuri. Wewe unataka pesa, si dalali wewe.
Wewe unataka fundi? Basi twende kwa fundi.
Sasa mimi nikwambia mna mashua 5. Kushanielewa? Mna boti 3. Mimi tena nishindwe kujenga? Hapa nataka kitu kizuri, isipokuwa kama nilivyokuambia masuala ya pesa sahau. Hapa pesa ipo. Lakini walai ukilikologa, mimi ukiniona walai mitia chomboni nimeenda Pemba, basi wewe shughuli ishakwisha, wewe ushaumia.
Blaza, umeona hii nembo? Hii bara hii. Hii bara
Bara kati ni nini, sio mjani huu.
haitishiki.
Lakini hii pesa nikwambia, hii pesa matofali na kila kitu mpaka nanunua uwanja huku bara. Nimefanya kazi kubwa, mie mashua, dereva mzuri.
Basi hakuna tatizo, twende kwa fundi.
Haina shida, haya tuelekee.
Twende kwa fundi. Bana tumefika bana. Aha!
Karibuni.
Ah, asante. Mguu wako.
Mguu wangu, kila mtu ana mguu wake bwana.
Bwana bosi. Huyu ndo fundi niliyekwambia, professional engineer, yuko smart.
Huyu ndio fundi eh?
Umeona vifaa vyake?
Huyu ndio fundi. Ndio hiyo engineer waongea pale muda wote, engineer ndio huyu.
Huyu ndo engineer.
Hebu mwambie anionyeshe hivyo vifaa ati.
Baba, mimi ndio fundi mwanangu. Vifaa ndio hivi, kila kitu, tepu, nyundo, kila kitu kimo humu. Kama mwiko wa kujengea huu ndio mwiko. Najenga magorofa yote ya Dar es Salaam haya, Posta, mjini, sijui wapi. Hata lile gorofa lililoanguka kule Goba nimejenga mimi. Yale magorofa matatu matatu nayo yaona baharini, yakasafiri yakatoka hapa mpaka Marekani, yote nimejenga na huu mwiko. Hata kupanda mnazi sio ni shida. Baba professional.
Hivi wewe una akili wewe?
Mimi huyo.
Ndio nikuuliza. Mimi nimetaka fundi ujenzi, sijataka fundi wa kupika pilau. Huu si mwiko wa kupika pilau.
Kwani fundi anapokuwa anajenga nyumba anatumia nini? Si mwiko. Na huu si ndio mwiko? Na hivyo si ndio vifaa? Mpaka minazi anapanda amekwambia engineer huyu professional. Majumba mengi kayajenga hapa mjini.
Walai hapa nyinyi mnataka mnibia nyoa bara. Huu mwiko wa kupikia pilau.
Bala sikiliza. Nipe kwanza hela yangu.
Sasa wewe nikwambia sasa kwa taarifa yako pesa utaenda kuchukua kwa Madenge, kushanielewa? Huyo Madenge sijui manani huyo.
No, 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 no.
Ndio waenda kuchukua pesa yako huko, sawa? Mama, walai nikuheshimu. Mimi nasema hivi, walai nikipata kazi ya kupika pilau nitakuja kukuita, kushanielewa? Lakini kwa kazi ya ujenzi acha niondoke, maana naona hapa mwataka kuniibia nyie.
No, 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 no.